Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi wakati wake huo. Sasa kama yeye alikuwa na wakati Mandonga anaongea, sasa yeye kama anapumua tu. Maana yeye Shabani kaonewa. Kwa nini kaonewa? Kila siku analia shida tu. Kwake haziishi. Mandonga shapiga shida. Basi kwa Tanzania Mandonga mtu kazi anaendelea kutamba kama kawaida yake.
Maandalizi ya ngome Kilumbilumbi yakoje?
Bwana, maandalizi ya ngome yameandaliwa vizuri sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Raundi moja imeshapigwa sasa hivi, Bwanga na Mwana hapa, lakini vile vile yuko naye sio mwingine bali ni Laurent Japhet.
Kama unavyoona wadhamini wangu wote niko nao hapa.
Haya, tusaule Saule Laurent na Saula, twende kwenye mzani Laurent tuweze kupima uzito.
Sawa bwana, CPO wanaisapoti Mandonga na security bila shida.
Laurent kwenye mzani hapo, tupande twende kupima uzito.
Ushaelewa bwana, ndugu zangu, ukiona Mandonga anatia huruma, atakiwe atie huruma.
Laurent tupande mzani. Twende kwenye mzani hapo Laurent.
Kwa nini atie huruma Mandonga wakati Mandonga ni icon ya Tanzania? Kwa hiyo Pembe Lukago wameweza kumdhamini Mandonga kwa shida yoyote, kwa raha yoyote.
Hatari. Twende kwenye mzani.
Nyamonge Sports wameweza kumdhamini Mandonga.
Imepimwa ngapi hapo Ringright?
Sawa. Mandonga anatamba, anaenjoy.
61.3. Haya, 61.3 Carpenter, 1.3.
Bosi Mo amemwambia Mandonga, nenda kaipashe Kilumbilumbi, nenda kakae kambini na Kilumbilumbi ili tuone nini kinaendelea.
Saidi Bwanga njoo hapa. Vua sando zinazokuwa zinapimwa hizo. Ngapi hapo?
Kwa sasa nimejipanga vizuri na Kilumbilumbi anaendelea vizuri.
60.5. Pambano lipo. Pambano bado lipo.
Shabani kaonewa, kipigo anachokutana nacho iko kipigo cha paka mwizi.
Shangwe kubwa. Hii ni vita wawili. Unaweza kusema ilikuwa mpira wa miguu, ni mechi kama vile ya Yanga na Simba, lakini hii hapa ni boxing.
Kaa kijua kabisa, akipigwa ngumi ya kucha, akipigwa ngumi ya kichwa, ubongo unavuta kumbukumbu, mafaili yote anasahau kama anapigana na Mandonga au anapigana na refa.
Watu wawili wanabaki kwenye ulingo na hawa mabwana wamekamiana muda mrefu sana, wanatazamana sasa kuonyesha nani yuko tayari.
Lakini tumemsikia bana amesema anataka atakupiga, utaki atakupiga.
Na ukiangalia tazama kama vile wametokea huko mmoja hivyo wanafanana, lakini ni watu wawili tofauti, na kesho wanakuja kufundishana adabu.
Hiyo slogan ya Mandonga mtu kazi hiyo. Unataka nitakupiga, utaki nitakupiga.
Nawe unamwangalia Mtakurwa huyo,
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga tu. Hiyo nafahamika. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Na ngumi yake kilumbilumbi nakuja kuitangaza. Shabani kaonewa, cha moto anachokutana nacho, ataomba ardhi ipasuke. Kipigo anachokutana nacho cha paka mwizi. Yaani yule sitaki tufike raundi 4 wala raundi 3. Raundi 1 2 mwisho kaoneka anampiga KO bila shida yoyote.
Mwamba hapo inasemaje huko? Upande wa pili naona alikuwa unamchekea tu, unamchekea unamuogopa, unamchekea unamdharau, unamchekea unamheshimu, unamchekea anachekesha.
Ng'ombe wako vipi, ukoje ng'ombe wako? Basi kushinda unapata ng'ombe.
Wadhamini wangu niliowataja wote wameniahidi Mandonga nitaenjoy. Ushaelewa bwana? Ukiona Nyamonge Sports wameniahidi Mandonga nitachukua milioni 5. Na bosi wangu bosi Kaniki ameniandalia ng'ombe. Ananiambia nitakutafutia ng'ombe mkubwa, hilo kambaku nikuletee katika uwanja na mfunga kamba pembeni.
Anadai mdomo kwa upanga sipague, uongee juu ya mikono kesho ndio ongea. Jamani, makofi mengi, shughuli ipo kesho.
Ukimpiga tu bwana unachukua ng'ombe unaondoka.
Wewe ni mkono yuko onyesha
Na hapo hapo